Karibu tena. Mwaka 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa nne wa nchi hii ya Kenya, akimsupport Raila Amolo Odinga, alikuja akawaambia Wakenya, huyu William Samoei Ruto mimi nimefanya naye kazi kuanzia 2017 mpaka mwaka 2022, mimi namjua vizuri na msimchague. Watu wengi walimwambia Uhuru, umeongoza nchi hii kuanzia 2017 mpaka mwaka wa 2022 na sasa unataka wakati ambapo unaondokea mamlaka urudi sasa utuambie mtu ambaye tutachagua. Sisi tumekataa. Na hiyo ndio wakati ambapo watu wengi walikataa Raila Amolo Odinga kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ni rais na wakati huu alikuwa akimsupport Raila Amolo Odinga. Mwaka wa 2022 baada ya uchaguzi, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ni mtu wa kwanza kuyapata mazito kutoka kwa serikali hii ya William Samoei Ruto. Wakati huo Rigathi Gachagua bado alikuwa pale, na tunajua mambo ambayo yaliendelea pale, akinyang'anywa walinzi, watoto wake wakikimbizwa, mbuzi zake zikiibiwa, shamba yake ikichomwa. Mwaka huu wa 2026, miezi kadhaa tu kabla ya tufanye uchaguzi, kila mahali ukienda, kama haujamsikia Rigathi Gachagua akishambuliwa na waandani wa William Samoei Ruto, utasikia jina lake Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta amedaiwa kuwa akifund the United Opposition, akiwafadhili, lakini yale ni madai tu, hawezi ukatokea na ukaweza ni kudhibitisha kwamba yale ni mambo ya ukweli. Kwenye hii kanda nataka nikupatie sababu mbili ambazo mimi mwenyewe nahisi William Samoei Ruto bado ako na hofu kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye aliondokea mamlaka. Na kusema tu ukweli, Uhuru Muigai Kenyatta hajakuwa akizungumza sana, lakini amekuwa akishambuliwa kila siku, kila wakati. Waandani wa William Samoei Ruto wamekuwa wakimshambulia. Sasa William Samoei Ruto mwenyewe anamshambulia hadharani. Tazama hii video yake William Samoei Ruto akizungumza siku ya tarehe 13 mwezi huu wa Agosti katika maeneo ya Eldoret.
Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu.
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Kama mtu ambaye ana nchi hii ya Kenya, wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi, mtu ambaye anatazama venye siasa zinaendelea, ninatazama nafahamu vizuri kwamba William Samoei Ruto amechanganyikiwa na sasa anatafuta mtu yeyote ambaye anaweza akamsaidia kurudi kwenye mamlaka mwaka wa 2027, kwa sababu mtu ambaye alifaa kuwa akimsaidia William Samoei Ruto kupiga kampeni, kuendelea kumtafutia watu, kuwasikiza watu ni Kithure Kindiki, lakini ni rasmi kwamba Kithure Kindiki hana ule uwezo mkubwa kwa kumletea kura William Samoei Ruto, sana sana katika mikoa ya Mount Kenya Region, East na West, tukiongelea kwa sababu Kithure Kindiki hapo ndipo mahali ambapo watu wanatarajia kwa akiwa na command kubwa. Sababu ya kwanza ambayo Ruto anaogopa mbona Uhuru Muigai Kenyatta ni tatizo katika kura za mwaka 2027. Ukisikiza waandani wengi wa Rigathi Gachagua watakwambia sisi tunampenda Rigathi, sisi tungetaka kusikia Rigathi akizungumza, sisi tunampenda mahali ambapo anaelekea, lakini tungetaka Uhuru Kenyatta akuje baada ya Rigathi kuosha ground. Sisi tungetaka tusikie Uhuru Muigai Kenyatta akitupatia mtu ambaye tutapigia kura. Bado kuna hiyo spirit ya kingship katika home mkoa wa Mount Kenya Region ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ako na command kubwa bado, hata ingawa ni rais ambaye alistaafu, hajakuwa akizungumza zaidi, bado watu wanampenda na watu wangetaka kusikia labda maoni yake venye yeye anapendekeza, lakini tuliona akishambuliwa zaidi mpaka mahali ambapo tuliona seneta wa pale maeneo ya Nandi Samson Cherargei akisema huyu Uhuru tutamuondolea faida ambazo anapata kama rais aliyestaafu.
Kwa sababu anajitwika kwenye siasa. Kuko na madai kwamba ana fund the United Opposition, wengine wakisema kwamba ana fund Edwin Sifuna pamoja na Linda Mwananchi, lakini yale ni madai. Hakuna mtu ambaye ako na uhakika, ako na ripoti kamili, ako na ushahidi wa kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ndiye anaifund the United Opposition. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta bado akiwa na command, wangetaka kusikia kutoka kwake, wasikie mimi kama Uhuru Kenyatta ningetaka mchague Fred Matiang'i. Kwa sababu ukiangalia vizuri, licha kwamba Rigathi Gachagua amekuwa na usemi mkubwa zaidi, ako na watu ambao wanamfuata zaidi, ukisikiza wandani wengi wa Rigathi Gachagua hawangetaka asimame labda pale, lakini wangetaka awapatie mtu ambaye atang'ang'ana na William Samoei Ruto. Kwa nini? Mimi sijui, lakini watu wengi ambao wanampenda Rigathi Gachagua bado wangetaka kumsikiza Uhuru Muigai Kenyatta maoni yake na wampatie mtu ambaye atang'ang'ana na William Samoei Ruto mwaka 2027. Kumbuka vizuri Uhuru Muigai Kenyatta ako pale chama chake cha Jubilee ambacho kinasema kwamba Fred Matiang'i ndiye mtu ambaye anafaa kung'ang'ana na William Samoei Ruto akiwa kama rais, watafute hao wengine hapo nyuma. Kitu ambacho pia William Samoei Ruto anaogopa kutoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ukikumbuka mwaka wa 2022 Uhuru alikuwa akiwaonya wasimchague mtu ambaye amefanya naye kazi hata ingawa hakumsikiza. Sasa baada ya kurudi akaconfirm kwamba wale watu ambao waliwaonya wasimchague enyewe wanalia. So in 2027 William Samoei Ruto, kwa sababu watu wako na hasira mingi zaidi, watu wataki yeye arudi, watu ukisikiza watu tofauti tofauti, kuna watu wanataka arudi, lakini wengi pia hawataki arudi. Anaogopa huyu Uhuru Kenyatta asikuje arudi aseme mimi niliwaambia msimchague, sasa mnataka kurudisha ile shida ambayo niliwaambia msichague mwaka 2022. Uhuru Muigai Kenyatta wakati kama huu alienda kustaafu na watu isipokuwa ni wanasiasa ambao wamekuwa wakimshambulia. Wananchi wa kawaida hawatakwambia kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu hawajakuwa wakiona akishambulia mtu yeyote, sana sana watu ambao wako kwenye mamlaka. Ukiangalia sana sana wakati ambapo rais amestaafu, kuna zile faida ambazo anapatiwa na state kama za ulinzi, za anaendelea kulipwa pale labda na nchi na serikali. Lakini wakati kama huu rais ambaye alitoka kwenye mamlaka anaambiwa kwamba sisi tutaondoa hizi faida kwa sababu umekuwa ukizungumza kuhusiana na mapendekezo yako kulingana na maoni yako, na tulijua katika nchi hii ya Kenya kuna ile watu wanaruhusiwa kuweza kuzungumza kuhusiana, mimi mwenyewe ningehisi hivi, mimi mwenyewe ningehisi hivi. Iwapo Uhuru Muigai Kenyatta anaweza karudi upande wa United Opposition, anaweza akachafua kura mingi zaidi zake William Samoei Ruto, kwa sababu bado aliwaonya mwaka 2022. Sasa narudi baada ya muhula mmoja wa William Samoei Ruto kujaribu kuwasikiza. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ambaye watu wengi wanasema pia amekuwa akionyesha madharau na William Samoei Ruto mpaka wakati ambapo wako pale katika maeneo ya Naivasha, akionekana kuwa mtu ambaye hana usemi mkubwa, kwa sababu naibu wa rais ni mtu ambaye anafaa kuwa kila wakati ambapo wako mahali anakuwa recognized, kwa sababu huyo ni mtu wa pili kutoka kwa rais. Lakini tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hiyo ni maoni yangu kwako mwenyewe. Mimi sijui unaona vipi kuhusu wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta, licha kwamba hazungumzi sana, licha kwamba haonekani wakati ambapo kuna siasa, bado anaendelea kurushiwa makombora na wandani wa William Samoei Ruto. Sasa ni William Samoei Ruto ambaye anamshambulia moja kwa moja. Hii ni Xpertizz 24/7. Kumbuka inakuchukua muda wa sekunde moja peke yake kuweza ni kusubscribe, sekunde moja peke yake kuweza ni kulike, ili usaidie channel Xpertizz 24/7. Mungu akulinde.